Bwana Yesu asifiwe. Itikia haleluya. Bwana Yesu asifiwe, ndugu mpendwa.
Amina.
Basi ni wakati mwingine tena tunakwenda kwenye neno la Mungu, na wakati huu sasa ninakwenda kwenye swali ambalo nimekuwa nikiulizwa sana kuhusu mahubiri yote. Nilikuwa nikihubiri ya kuhusu wanawake hawatakiwi kuhubiri. Nakumbuka nilihubiri kuonyesha kwamba maandiko yanakataza kwamba wanawake hawatakiwi kuwa wahubiri. Na hiyo nilitoa kwenye kitabu kile cha Timotheo sura ya pili, Timotheo wa kwanza mstari wa 8. Pale inasema nataka wanaume wasalishe kila mahali wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Na tukasoma mstari wa 11 hapo kwa Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 11 mpaka ule mstari wa 14. Tunaona kwamba anasema simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kunena kanisani. Na tukasoma tena Wakorintho hiyo sura ya 30 na hiyo ilikuwa Timotheo sura ya pili mstari wa 11 na 14. Tukasoma tena ile nakumbushia tu ili uweze kunipata vizuri ninapokwenda. Tukasoma tena Wakorintho sura ile ya 14 na mstari wa 38, pale panasema mwanamke haruhusiwi kunena kanisani. Na tukasoma tena Timotheo ile ile wa kwanza sura ile ya 3, tunaona inasema mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema, imempasa askofu awe mume wa mke mmoja na anayefundisha vizuri, ajuaye kufundisha na anayetunza vizuri watoto wake. Na ikasema yani mtu asiyejua kuchunga tunza nyumba yake, asiyekuwa na mke na watoto afai kuchunga kanisa la Mungu. Kwa hiyo kwa maneno hayo tukaona kwamba wale wachungaji wasiooa, kwa sababu kuna makanisa mengine yanakataza wachungaji wasioe, alafu ndio wanakuwa wachungaji. Wakiwa nimewabana sana kwa maswali, wamekuwa hawana maandiko ile wanasema kwamba Yesu hakuoa, lakini tukaona kwamba maandiko yanasema mume na mke ni mfano wa Kristo na kanisa. Kumbe Yesu mke wake ni kanisa, ingawa hana. Nikauliza sasa, na wenyewe hao ambao waoi walikufa kwa ajili ya watu pale Calvary kama Yesu, ili wawe mabwana wa kanisa, wanashindwa kujibu. Kwa hiyo sisi watu wa kawaida tunaoa kumwiga Yesu, na mchungaji yote inatakiwa aoe. Msiwe wajanja kukataa na kukwepa maandiko na kutafuta maandiko yenu. Kwa hiyo mtu ambaye hajaoa afai kuwa mchungaji. Na hata mstari wa 10 mpaka wa 12 hapo hapo sura ya 3 Timotheo tunaona panakataza hata shemasi hatakiwi kuwa mwanamke, kwa sababu tumeumbwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nimehubiri hayo na tukanukuu kwenye Torati, napo hakukuruhusiwa mwanamke kuwa kuhani. Kwa nini hakukuruhusiwa mwanamke kuwa kuhani? Ndio tunakwenda kusoma hapa mahali hapa. Na baada ya hayo mahubiri tukaona kwamba watu wamenisikiliza, na baada ya kunisikiliza wakasema, mchungaji, mtumishi, tunasoma mahubiri tunaona kuna wanawake wameruhusiwa kuhubiri. Na wametoa maneno hayo kwenye kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 11. Nipenda tupasome kidogo Wakorintho wa kwanza sura ya 11, tuanze hapo. Nataka nijibu swali. Kuna swali niliulizwa hapo, swali la utata. Watu wengi hawalielewi, lakini tunataka tutembee na maandiko tuone Mungu anasemaje kuhusu Wakorintho wa kwanza sura ya 11, ambapo watu wanasema kwamba hapo watu wameruhusiwa kuhubiri wanawake. Sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza nitasoma. Anasema hivi, tasoma kwa jina la Bwana. Munifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Basi na wasifu kwa sababu mmeikumbuka katika samani, nirudie tena. Mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Basi na wasifu kwa sababu mmenikumbuka katika mambo yote, nanyi mmeyashika yale mapokeo vile vile kama nilivyotolea. Mstari wa 9, lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Kila mwanamume asalipo na anapohutubu naye amefunika kichwa, anaaibisha kichwa chake. Kwa hiyo swali nimepata kwenye mstari wa 5 hapo panaposema hivi. Mstari wa 5 unasema hivi, bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, yuaibisha kichwa chake, kwa maana ni sawa na yule aliyenyolewa.
Kwa hiyo hapa panaposema kila mwanamke anaposali na anapohutubu akiwa amefunika kichwa, yuaibisha kichwa chake. Kwa hiyo nimepata swali, nimesema mimi mtumishi, nimesema kwamba mwanamke haruhusiwi kuhubiri kanisani, na nikaonyesha katika maandiko kwamba mwanamke haruhusiwi kuhubiri kanisani. Sasa hapa anasema kila mwanamke asalipo na anapohutubu. Sasa pointi ni kwamba mwanamke anahutubu na kuhutubu ni kuhubiri. Sasa swali nimepata mimi mtumishi, kwa nini napinga maandiko hapo yanasema mwanamke anahubiri? Haleluya! Sasa nilikuwa nakwenda kujibu hilo swali. Je, ni kweli hapa panamaanisha mwanamke anapohutubu na kuhubiri? Lakini nitaelezea na kuhusu kufunika kichwa. Bwana Yesu abariki sana. Tumeona watu wengi wanasema kwamba mwanamke anapohutubu akiwa amefunika kichwa, na hapa anasema, je, kufunika kichwa ni kitu gani? Tumeona watu wanavaa wengine vitambaa, wanafunika wanawake. Wengine sijui wanavaa nini manake. Tutaendelea, tutaangalia ni kuvaa kitambaa au ni kufunika na kitu gani. Kwa hiyo sasa tuende kwamba mwanamke asalipo na anapohutubu akiwa amefunika kichwa. Je, kuhutubu maana yake ni kuhubiri? Ndio swali hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa basi, kwanza kabla sijaendelea ile kanuni yetu ya kujua maandiko, ningeenda kwenye kanuni yetu ya kuweza kuelewa maandiko kama andiko lina utata, kwa sababu mimi naamini Biblia haijipingi. Kwa hiyo Biblia haiwezi kusema mwanamke haruhusiwi kuhubiri alafu sehemu nyingine ikasema anahubiri. Kwa hiyo haya maneno mawili yanaonekana yanapingana. Yaani tunaona kwamba panaposema mwanamke haruhusiwi kunena kanisani, mwanamke haruhusiwi kufundisha kanisani, na hili linasema mwanamke haruhusiwi anapohutubu. Kwa hiyo hapa inaonyesha anaweza akahutubu, alafu kule inasema hawezi akafundisha. Kwa hiyo ukichukua unaona ni maneno mawili yanayopingana. Na mimi kama ni Mkristo na ndugu yangu kama ni Mkristo tunaelewa kwamba Biblia haipingani. Sasa ili kujibu swali hili inatakiwa tuende kwenye kanuni yetu ya kuelewa maandiko. Nilisema kwamba kulingana na maandiko ya Biblia, kama kuna jambo fulani linasumbua, linatatiza na watu wamekuwa hawalielewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa inabidi kuchukua maandiko mengine pale ambapo anasema neno lazima lithibitishwe na mashahidi wawili au watatu. Kwamba kama hapa amesema pana utubu, tunatafuta sehemu nyingine panaposema pana utubu. Na vile ambavyo neno linasema kwamba kanisa limejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Na kwenye sura ya 10 ile tunasoma kitabu cha Matendo, tunaona Petro anasema sisi ni mashahidi wake ambayo tulikula na kunywa pamoja naye. Tunajua kwamba mitume na manabii ndio mashahidi wa Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo Yesu kama amesema jambo fulani, inatakiwa tupate Petro au Paulo naye amelisema. Hasa Paulo akisema tupate na Petro naye kasema, wakifika wawili basi hilo neno limethibitika. Hilo neno ni kweli. Na kama vile tunaongea hapa, panasema mwanamke haruhusiwi kufundisha, pengine panasema anaruhusiwa. Ili tuweze kuelewana sasa, inabidi huyu anayesema mwanamke haruhusiwi afungue andiko lingine tena linalosema haruhusiwi, na mimi nifungue naye sema anaruhusiwa, nifungue andiko lingine. Kwa hiyo tunavyoenda hivyo, yule atakayeishiwa atakuwa kuna mmoja atafungua maandiko alafu ataishiwa, mwenzie ataendelea kufungua lingine, ataendelea kufungua. Yule anayefungua maandiko mengi anathibitisha. Inaonyesha kwamba yule mwenye mengi ana mashahidi wengi. Kwa hiyo tunafuata yule mwenye mengi. Lakini kipimo ambacho neno limesema mashahidi wawe wawili au watatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa kabla sijaendelea kujibu, na kwenda kujibu mwanamke anaposali na kutubu, lakini kabla sijaendelea sana na kwenda kusoma hilo neno tena kukumbushia panaposema neno lithibitishe kwa mashahidi wawili. Kwenye Wakorinto wa pili sura ile ya 13. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakorinto wa pili sura ile ya 13 nitasoma hapo mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza unasema hivi: hii ndiyo mara ya tatu ya mimi kuja kwenu. Kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitishwe. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo hapo Biblia inaunga mkono kwamba neno linathibitishwa kwa vinywa vya mashahidi au wawili au watatu. Niongezee tena kwenye kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 8 mstari wa 17. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 8 na mstari wa 17. Tunakwenda kujibu hapo. Swali ni jepesi tu, Biblia haijipingi, inajibu vizuri.
Mstari wa 8 sura ya 8 mstari wa 17 kitabu cha Yohana Mtakatifu nasema hivi: tena katika Torati yenu imeandikwa kwamba ushuhuda wa watu wawili ni kweli. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo Torati kule imeandikwa ushuhuda wa watu wawili ni kweli. Bwana Yesu abariki sana. Hapa tunaona mitume na manabii ni mashahidi. Kwa hiyo nataka tusome manabii walisemaje, tusome mitume walisemaje. Sasa kama neno linasema neno lithibitishwe kwa mashahidi wawili au watatu, na hiyo ni kanuni ya kuelewa maandiko. Sasa tunaposoma mwanamke asalipo na kuhutubu, mimi katika kusoma kwangu Biblia nimekuta ni pamoja tu panasema hivyo. Yaani kwenye kitabu cha Wakorintho sura ya 11 mstari wa 5 ndio peke yake panasema mwanamke asalipo na kuhutubu. Kwa hiyo kama ni mahali pamoja hapajapata shahidi mwingine. Bwana Yesu abariki sana. Lakini panapokataza mwanamke haruhusiwi kuhubiri, tunaona kuanzia Agano la Kale wanawake hawawi makuhani hadi Agano Jipya, na Agano Jipya linavyosema kama vile anavyosema kwenye sura ya 14 kitabu cha Wakorintho na mstari ule wa 34 anasema mwanamke haruhusiwi kunena kanisani kama inenavyo Torati nayo. Kwa hiyo Torati ilikataza, manabii walisema mwanamke haruhusiwi. Tunaona na Mtume Paulo naye anasema vile vile kama manabii walivyokataza, naye huko anakataza. Bwana Yesu abariki sana. Ila wanawake hatuoni sehemu, na wala hatuoni sehemu wanawake wako wanahubiri, wachungaji. Hatuoni. Hata Yesu mwenyewe alikuwa na mitume 12 walikuwa ni wanaume peke yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo hapo kwenye Wakorintho hapo hapo panasema mwanamume ni kichwa cha mwanamke. Bwana Yesu abariki sana. Mwanamume ni kichwa cha mwanamke, manake mwanaume ni kiongozi wa mwanamke. Mungu ameumba hivyo. Bwana Yesu abariki sana. Hapawezi pakasema mwanaume ni kichwa cha mwanamke, alafu kwa chini yake panasema mwanamke awe. Unajua kuwa mchungaji kuhubiri kanisani ni kuwa kiongozi, ni kuwa kichwa cha kanisa. Mchungaji ni kichwa kanisani. Bwana Yesu abariki sana. Sasa mwanamke hakuna mahali panaposema ni kichwa cha mwanaume. Mwanamke ni ubavu wa mwanaume. Maandiko yanasema hivyo. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo katika maandiko kulingana na mashahidi, neno lithibitishwe na mashahidi wawili au watatu. Katika maandiko ya Biblia hakuna mahali pengine panaposema mwanamke asalipo na anapohutubu, wala hakuna mahali popote ambapo kwenye Biblia mwanamke yuko anahubiri kanisani au yuko anaongoza kundi fulani. Kama kwenye Agano la Kale unaona vile Musa amepewa wana wa Israeli na anawaongoza, au Mungu anamtokea mwanamke kama alivyomtokea Musa, na anaenda mwanamke kwa Farao kumwambia Musa awaachie wana wa Israeli, kumwambia Farao awaachie wana wa Israeli, alafu na kuna mwanamke katangulia mbele anawaongoza wana wa Israeli, unakuta ni mwanaume tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa kwa hivyo yote ninavyosema, hiyo yote inathibitisha kwamba hakuna mahala ambapo unakuta mtume mwanamke, hakuna mahala ambapo unakuta mchungaji mwanamke au kuhani mwanamke kwenye Biblia. Bwana Yesu abariki sana. Nasema kwamba unaposikia mahubiri haya unatakiwa kuwa mpole. Inawezekana dada yangu ukawa unanisikia niko nahubiri hapa ukasema huyu bwana analeta mfumo dume, ndio maana mmekuwa mmezoea kuongea hivyo. Huyu anaweka mfumo dume. Sasa nakwambia kwamba mfumo dume ameuweka Mungu. Mungu ndiye alituumba tuwe tofauti wanaume na wanawake. Tumeumbwa tofauti. Hata kama unasema hivyo dada, hata siku moja nadhani hujawahi kuona mwanaume anashika mimba. Haujawahi kuona kwamba mwanaume sasa mwanamke anaenda kuoa anatolea mali mwanaume. Kwamba mwanamke anamchumbia mwanaume anamuoa na anampa mimba. Maumbile anakataa. Bwana Yesu abariki sana. Hata hivi ingawa siko kwenye mambo fulani ya kisiasa, Bwana Yesu abariki sana. Kuna mambo fulani ya kisiasa, mimi siko kwenye siasa, nahubiri habari za Yesu. Lakini kwenye siasa wanasema kwamba wanawake wanaweza kama wanaume, lakini wanasema wanaweza wakiwezeshwa. Sijawahi kusikia mwanaume anasema akiwezeshwa anaweza. Hizo kauli inabidi tuzielewe. Mwanamke anaweza akiwezeshwa. Anayemwezesha mwanamke ni nani? Unakuta kuna mwanaume nyuma yake. Bwana Yesu abariki sana. Bado mwanamke utakuta anapambana, au akimwona mwanaume yuko anapambana sehemu au anashindana kitu fulani au anapigana, mwanamke huyo utakuta anasema jikaze kiume. Kwa nini hasemi jikaze kike? Bwana Yesu abariki sana. Jikaze kiume, unakuwa kama sio mwanaume. Hayo ni maneno tunayatamka na hatuwezi kuyakwepa kwa sababu ni maumbile Mungu aliyetuumba. Bwana Yesu abariki sana.
Hayo ni maumbile Mungu alituumba. Unakuta kama mimi mwanaume niko na sauti unene, afu mwanamke ana sauti nyembamba, hawezi akajifanya na sauti kubwa. Na akitokea mwanamke, kuna wanawake wana sauti kama wanaume, wanakuwaga kituko. Bwana Yesu abariki sana. Wanashangaza katika jamii. Wako wanaume wana sauti ya kike wachache, lakini wanakuwa kituko jamii na washangaa wa vipi? Kwa sababu unaona mbona sauti ya kike? Kwa nini itwe sauti ya kike? Bwana Yesu abariki sana. Nasema hivyo kuthibitisha kwamba tumeumbwa tofauti na nyumbani mwa Bwana kuna kazi tofauti Mungu ametupa kati ya mwanamke na mwanaume. Bwana Yesu abariki sana. Kuna kazi ambayo mwanaume hawezi kufanya, mwanamke anaweza. Kwa mfano kulea watoto, mwanaume hawezi akalea kama mwanamke. Hayo ni maumbile tu. Ukimpa mwanaume alee watoto atalea kwa shida sana. Bwana Yesu abariki sana. Huwezi kumng'ang'aniza, atajitahidi lakini ataona kazi ngumu sana. Lakini mwanamke kwake ni vyepesi tu kulingana na maumbile. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa nisitoke kwenye maana, nilikuwa nathibitisha kwamba hakuna shahidi mwingine aliyesema mwanamke anaruhusiwa kuhutubu. Hasa kama hakuna shahidi, kuhutubu maana yake sio kuhubiri. Hiyo ilikosewa katika fasiri. Bwana Yesu abariki sana. Sasa nakwenda kuonyesha fasiri ya kuhutubu ni nini. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume, hebu nisome kidogo kitabu cha Matendo ya Mitume hapo. Tuangalie, tunaelezea kuhutubu. Karibu nitaenda nimalize sasa hivi. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya pili. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya pili na mstari ule wa naanzia mstari ule wa 17, nitasoma mstari ule wa 17 na mstari wa 18. Kuna maneno yanafanana na hayo. Inasema hivi: itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Bwana Yesu abariki sana. Sasa huwa pointi watu wanachukua hapa anaposema kwamba mstari uko anasema itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri. Kwa hiyo hapa kutabiri watu wanachukua wanasema ni kuhubiri. Bwana Yesu abariki sana. Nataka nielezee kutabiri maana yake nini. Na vijana wenu wataona maono na wazee wenu wataota ndoto. Ukisoma mstari wa 14 unasema naam, na siku ile nitamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo nitachukua neno lile la kuhutubu na kutabiri, ndalilinganisha, utaona maana yake ni mamoja. Sasa kabla sijachukua lile neno, nakumbushia hapa ilikuwa siku ya Pentekoste niliposoma sasa hivi hapa Pentekoste, baada ya Roho Mtakatifu kushuka kwenye Matendo sura ya pili, na Roho Mtakatifu alivyoshuka, unabii wa Yoeli ulitimia kwamba Yoeli alisema itakuwa siku ya mwisho nitamwaga roho yangu kwa wanaume na kwa wanawake. Sasa siku ya Pentekoste Roho Mtakatifu alimwagwa kwa wanaume na kwa wanawake. Kwa maana ukisoma sura ya kwanza panasema walikuwa watu wanaume na wanawake walikuwa 120, na Mariamu mama yake Yesu alikuwepo pale. Haleluya! Na Roho Mtakatifu alivyoshuka, wanawake na wanaume walipata Roho Mtakatifu, wakaanza kusema matendo makuu ya Mungu. Wanaume walisema matendo makuu, wanawake walisema matendo makuu, lakini walisema kwa pamoja, huyu anasema hivi na huyu anasema hivi. Hata watu wakashangaa yale makelele, wakasema hawa watu si wa Galilaya, inakuwaje sasa wanasema kwa lugha zetu tulizozaliwa nazo? Haleluya! Wakasogea pale. Waliposogea pale sasa tunaona kuna mtu mmoja akasimama, anaitwa Petro, akaanza kuwatuliza wale watu, akasema nyamazeni, hili jambo sio hawa watu, kwa sababu alisema hawa watu wamelewa. Bwana Yesu abariki sana. Petro akasema watu hawa hawajalewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Ndio akaanza kuhubiri Petro, akasema hili ni jambo lililonenwa na nabii Yoeli zamani. Alitoa unabii, sasa unabii umetimia. Yoeli alisema kwamba itakuwa siku za mwisho nitamwaga roho yangu juu ya wanaume na wanawake, watatabiri. Haleluya! Kwa hiyo hapo tunaona walitabiri, walisema matendo makuu ya Mungu. Haleluya! Walisema wanaume na wanawake, lakini mhubiri alikuwa Petro. Haleluya! Kauli ingekuwa sawa hapo, itakiwa tusome kwamba lakini Mariamu akasimama kati ya mitume 12.
Hapo sasa ingekuwa imetimia hiyo ya kusema mwanamke alihubiri siku ya Pentekoste baada ya Roho Mtakatifu. Maandiko yangesema lakini Martha akasimama kati ya mitume 12 akaanza kuhubiri. Hapo usemi wako ungekuwa sawa. Lakini maandiko yanasema Petro, haleluya, Petro siku ya Pentekoste ndiye alikuwa mhubiri baada ya kujaa Roho Mtakatifu, lakini wanawake walitabiri. Haleluya. Yaani kutabiri kwa wanawake maana yake ni ipi? Kwamba wanawake hawa, kama vile kanisani tunaweza tukakaa tukaomba, tukaimba nyimbo za kuabudu, halafu tukaanza kuomba wote wanaume na wanawake, lakini mwanamke anaweza akasimama mwanamke pale akasema Bwana asema hivi na hivi, wakati tuko tunaomba wote. Haleluya. Akatoa utabiri, akatoa unabii, akawa ametabiri mwanamke. Hiyo inawezekana. Haleluya. Hiyo inawezekana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wanawake walitabiri siku ile, na kutabiri sio kuhubiri. Kutabiri ni kusema maneno makuu ya Mungu ukiwa mnaomba wote, ukasema mambo kama vile walivyosema siku ya Pentekoste, lakini mhubiri alikuwa ni Petro. Haleluya. Hata ujiulize kama mwanamke anaruhusiwa kuhubiri, kwa nini mitume 12 walikuwa ni wanaume? Mbona hatuoni mwanamke? Ni kwa nini? Je, Yesu alileta mfumo dume? Kwa hiyo mfumo dume wa kumlaumu wa kwanza ni Yesu. Kwa sababu Yesu anachagua mitume 12 anatembea nao. Je, Yesu ameweka mfumo dume? Ndio maana nikasema Mungu ndiye aliumba mwanaume, Mungu ndiye aliumba mwanamke akatutofautisha. Yesu ndiye alichagua wanaume peke yake hao anahubiri nao mitaani. Sasa hivi unakuta kuna wainjilisti wanawake wako wanahubiri mitaani. Haleluya. Nataka niwaambie dada Mpentekoste, wewe ambaye unahubiri mitaani, wadada wengi wamebakwa kwa njia hiyo. Wanakutana na wanaume vijana wauni wanawahubiria, wale wanaume wanasema twende ukanihubirie nyumbani kwangu. Basi dada naye anajifanya amejaa roho, anaingia chumbani, akiingia chumbani wanamalizana huko huko. Haleluya! Na mwinjilisti amefanya mambo mabaya. Huyo mwinjilisti mwanamke bora kwenye Biblia hatumuoni. Wewe dada yangu usijiingize kwenye matatizo, mwanamke haruhusiwi kuhubiri. Wanaume wenye tamaa, utakuta dada yuko anahubiri pale, wanasikia sasa, dada huyu ana kasauti kazuri, Wewe unaenda mbele za wanaume wenye tamaa. Angekuwa wa kushinda mambo yao wa kwanza, mwanamke mkamilifu alikuwa ni Hawa kule Eden. Adamu alimwacha Hawa akakutana na nyoka. Nyoka alimdanganya Hawa akakubali. Sasa wewe ni mtakatifu kuliko Hawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na wanaoongoza kwa ukahaba ni wanawake waimbaji. Wanawake wahubiri wanaongoza kwa ukahaba. Haleluya. Kwa sababu wamesimama nafasi ambayo sio yao. Na wanaume wengi wanakwendaga kuangalia injili hizo kwa ajili ya kuangalia hao wanawake wanavyoimba. Wewe dada, maumbile yako hayafai kujianika mbele za wanaume na kuhubiri. Sauti yako hiyo kuna wanawake wanaume wanapenda. Sauti yako unapoitoa mwanaume anaipenda. Sasa unajiingiza kwenye matatizo wewe mwenyewe. Kwa hiyo hao wahubiri wanawake kwenye Biblia hawapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo sasa nilitamani tuangalie maana ya kuhutubu, nikiwa na maana Biblia haikufasiri sawasawa maana ya kuhutubu, haina maana ya kuhubiri. Katika kitabu cha Kiingereza tuangalie kuhutubu maana yake ni nini. Sasa tuna kitabu cha Kiingereza hapa, na kitabu kizuri ambacho kimeelezea vizuri, kimefasiriwa vizuri katika lugha ya Kiingereza, kinaitwa King James Version. Fasiri yake ni nzuri sana, nami nakiamini hicho kitabu. Sasa tusome hapo Wakorinto sura ya kwanza, Wakorinto sura ya 11 mstari wa 5, alafu ndugu atasoma hapo, ndugu yangu Samsoni atasoma hapo, alafu ataenda kufasiri, kuelezea kuhutubu hapo kwenye Kiingereza ndio ina maana kuhutubu au ina maana gani. Karibu ndugu yangu Samsoni uweze kuelezea, usome hiyo Wakorinto wa kwanza sura ya 11 na mstari wa 5.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Waraka wa kwanza kwa Korinto, Biblia ya Kiingereza sura ya 11 mstari wa 5, neno la Mungu inasema, "But every woman that prays or prophesying with her head uncovered dishonor her head, for that is even all one as if she were shaven." Anasema kwamba kila mwanamke anayeomba au kutabiri bila kufunika kichwa chake, huyo anaaibisha kichwa chake. Anakuwa kama yule mwanamke ambaye anakuwa amenyolewa.
Amina.
Amina.
Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo hapo ndugu yangu aliposoma tunaona kwamba kwa Kiingereza ina maana kutabiri, haijasema kuhutubu. Na kutabiri ni vile ambavyo walifanya siku ya Pentekoste, Roho wa Mungu alishuka, wakajaa Roho Mtakatifu, wakaanza kutabiri. Wakaanza kusema matendo makuu ya Mungu wanaume kwa wanawake. Kwa hiyo hata sasa hivi inawezekana kanisani mkawa mmeomba, alafu mwanamke akaanza kusema matendo makuu ya Mungu wakati mnaomba. Au kuna ile anaposema kwamba kama mtu ananena kwa lugha na hakuna mfasiri na anyamaze, lakini kama mtu ananena kwa lugha na kukawa na mfasiri basi anene. Mwanamke anaweza akasimama kanisani akaanza kunena kwa lugha, akanena kwa lugha, akanena kwa lugha, alafu akasimama mwanamke mwingine akaanza kufasiri yale mwanamke alisema. Kwa hiyo mwanamke anaweza akafanya hivyo, hiyo haikatazwi, na ndivyo ilivyofanyika siku ya Pentekoste. Bwana Yesu abariki sana. Lakini mwanamke anafanyaga hivyo, huku kule mbele kuna mwanaume kama Petro siku ya Pentekoste alikuwepo pale mbele akaanza kuhubiri. Bwana Yesu abariki sana. Shida tu watu wanapinda maandiko yako wazi tu na yanaonyesha Pentekoste ilivyokuwepo. Hawaonyeshi kwamba pale wanawake walihubiri, lakini mtu kama anapenda kuhubiri anaanza kupinda maandiko kupeleka vile anavyotaka yeye. Bwana Yesu abariki sana. Lakini hapo hakuna sehemu ambapo mwanamke yuko anahubiri. Bwana Yesu abariki sana. Sasa nielezee hivi ili nielezee nirudie tena vile maana yake kwamba huyu mwanamke huyu anapokuwa amejaa Roho Mtakatifu, tumeona anaweza akasema Bwana asema hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini huyu mwanamke hakuna mahala kwenye Biblia kuna maneno ambayo mwanamke kaandika. Yaani hao manabii wakina Isaya, wakina Nehemia, wakina Habakuki, wakina Ayubu, wakina nani, wakina nani, wakina Joshua, wakina Musa, wakina Yusufu, walikuwa ni wanaume wote, wale wanaume walioandika Biblia. Bwana Yesu abariki sana. Wakina Ibrahimu. Sasa mwanamke akitoa unabii na wanaume wapo wenye karama ya unabii. Bwana Yesu abariki sana. Ile nisema kuna karama ya unabii na unabii huduma. Sasa karama ya unabii na wanawake wanapata wanapopata Roho Mtakatifu. Lakini kuna huduma ya kinabii kama ya Musa. Au hao wanaume walioandika Biblia, wale sio karama, wanazaliwa wakiwa manabii toka tumboni. Maisha yake duniani yanakuwa ni unabii. Hiyo hawagi mwanamke. Bwana Yesu abariki sana, wanakuwa ni wanaume. Sasa hao wanaookoka wakapata Roho Mtakatifu, kama ana karama ya unabii inaanza kufanya kazi, na mwanamke anaweza kufanya hivyo. Lakini mwanamke akitoa unabii na mwanaume ambaye hana huduma ya kinabii kama mimi hapa, nimekuwa ni mwanaume lakini sina huduma ya kinabii, hawa sasa wakitoa unabii wao, tunachukua kitabu cha Biblia kilichoandikwa na wanaume, tunapima unabii wao, kwa sababu wanaweza akatoa unabii na ule unabii ukawa ni wa kishetani. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Kwa hiyo tunachukua maneno yao tunayapima na kitabu cha Biblia. Huyo ndio mwanamke. Lakini anaweza akatoa unabii, ni karama tu ya kinabii, sio nabii kama Musa, si nabii kama Isaya, si nabii kama Yeremia. Mwanamke hawezi kuwa nabii huduma kama Yeremia. Bwana Yesu abariki sana. Na huyu Yeremia sio kwamba mtu anakuja mpaka aokoke amwamini Yesu aokoke, hapana. Yeye anakuwa nabii toka kuzaliwa. Na kabla hajazaliwa kuna neno linaweza ikawa lilitabiri kwamba atakuja mtu fulani, kama vile alitabiriwa Yohana Mbatizaji. Maandiko yanasema hasa Yohana Mbatizaji hakuwa mwanamke. Itakiwa tusome maandiko akina Yohana Mbatizaji wanawake, alafu naona Yohana anambatiza Yesu. We angalia tu maumbile yenyewe anakata. Je, mwanamke kweli anaweza akakaa akaanza kubatiza wanaume? Si anajiingiza kwenye shida. Yaani mwanamke anakuwa mtoni, wanaume nao wanaenda, mwanamke anawabatiza. Hebu angalia maumbile, utaona maumbile anakataa. Bwana Yesu abariki sana. Kwa jinsi hii, kulingana na maandiko sasa, pale panaposema asalipo na anapohutubu, walikosea fasiri. Sio anapohutubu, ni anapotabiri. Ndio maana katika Biblia yote pako sehemu moja tu panasema hivyo, hapana shahidi wa pili. Lakini kutabiri iko sehemu nyingi tu. Na kutabiri maana yake sio kuhubiri, ni kusimama ukiwa umejaa Roho Mtakatifu. Kama una karama ya unabii, unaweza ukasema unabii. Lakini hawa manabii wakina Paulo ambao walikuwa watumishi mitume, hawa wenyewe walikuwa kama Petro ni mtume, yeye ni mtume, ameandika kitabu.
Hiyo hakuna mwanamke. Sasa hivi kuna mitume wanawake, kuna wachungaji wanawake, hayo makanisa yote wachungaji wanawake, mitume wanawake, manabii wanawake, wale ambao wanahubiri neno la Mungu, sio karama, au wote makanisa yao ni makanisa ya kishetani na ni wapinga Kristo. Huo ukweli lazima tuuseme pasipo kuhofu mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa baada ya haya, nimeona muda umeenda sana, nitaka kuelezea kuhusu kufunika kichwa. Nataka nielezee sehemu inayokuja sasa hivi. Kwa sasa hivi niishie hapa. Baada ya haya nadhani nimeiweka vizuri, imejulikana kwamba mwanamke haruhusiwi kuhubiri kulingana na maandiko, na ili ionekane anaruhusiwa inabidi mtafute maandiko kwenye Biblia mahala hata pamoja ambapo mwanamke yuko anahubiri au mwanamke yuko shemasi. Kwa mimi sijaona, ndugu yangu, kama utakuwa umeona, nahitaji uweze kunisaidia. Bwana Yesu abariki sana kwa maandiko, lakini sio kwa ufahamu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tena kama kawaida yangu nitoe namba za simu, alafu nitaenda kuelezea kufunika kichwa. Mwanamke asalipo na akiwa hajafunika kichwa anaibisha kichwa chake, tutaenda kuangalia maana hiyo. Basi tuombe. Bwana Yesu Kristo, tunashukuru kwa neema yako ya ajabu, vile ambavyo tumeelezea habari zako mahali hapa, jinsi ambavyo mwanamke haruhusiwi kuweza kuhubiri. Tunaona neno lako linasema sawa. Naomba ukafungue watu wakaone ya kwamba ili neno nililolisema mahali hapa ndivyo liko hivyo. Basi watu wakafunguke, yule ambaye atakubali kutii aweze kupewa uzima wa milele. Basi na yule atakayekataa, Bwana, tazama umemtangazia hukumu siku ile ya mwisho. Sina mengi ya kusema, natoa shukrani zangu kwako. Amen. Sasa nitaje tena namba zangu za simu 0757 1974 88. Namba nyingine 0676 19 74 88. Bwana Yesu abariki sana.